Wajasiriamali, ukipata nafasi ya kuweza kuzunguka kwenye upande mwingine tunakuonyesha bidhaa za wajasiriamali, utakuta wametengeneza nyingi tu. Zipo siagi, zipo hizo makaranga nazo sema za unga, wamepaki vizuri na wanauza. Na kwenye mafunzo tunawafundisha mara kwa mara. Kwa hiyo mashine zipo, mafunzo yanatolewa. Labda useme labda Watanzania hawajajitokeza kwa wingi kuanza kununua au kufahamishwa. Labda tuchukue fursa hii kuwafahamisha kwamba hizi mashine zipo na karanga mafuta yake yapo na unga wa karanga pia upo. Kwa hiyo waje wajionee Sabasaba hapa kwa wajasiriamali, lakini baada ya hapa wajasiriamali wametapakaa nchi nzima kwamba wanatengeneza hivyo vitu.
Ama pengine ni gharama sana kwa mashine moja.
Hapana, kwa sababu tunaenda mpaka mashine ya mwisho inauza shilingi milioni 1, lakini mashine ya juu inaenda mpaka milioni 2.5. Kwa hiyo tunaangalia mahitaji ya watu wote kwa pamoja.
Na hizi mashine ni mahususi kwa ajili ya nini?
Ndio kama nilivyosema, ulivyokuniuliza za karanga, sasa ndo nimeelezea kwa maana ya bei hizo. Lakini hapa mashine aina nyingi ni kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao tulionayo Tanzania, kwa maana ya mazao ya kilimo, kuna mazao ya misitu, kuna mazao ya madini. Kwa hiyo tunaangalia vitu vyote hivyo ili kuweza kuweza thamani ya malighafi tulizo nazo, ili Watanzania waweze kujiajiri, lakini pia waweze kutengeneza fedha kulikoni kuuza vitu kama vilivyo.
Ndio. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, baada ya maonyesho haya ya 45 kuanza, katika dawati lako pengine wajasiriamali ni wengi kiasi gani ambao mpaka sasa wameshafika?
Kwa maana ya wajasiriamali mpaka sasa hivi namba tulionayo tulionao ambao wamefika kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao ni takribani kwenye 150. Lakini kwa sababu ya logistics za usafiri, wengine kwa sababu tunaonyesha na bidhaa za wajasiriamali wanaotoka nje ya mkoa huu, kwa sababu wanatoka Bukoba, wanatoka Kagera, wanatoka Mwanza, wanatoka Ruvuma. Kwa hiyo logistics tunaamini kufikia kesho au kesho kutwa tutakuwa tumefikia kwenye wajasiriamali kama 180 ambao wataweza kuonyesha bidhaa zao hapa.
Mara nyingi watu wakiwa wanakuja na kutembelea mabanda haya ya SIDO wanakuwa wanavutiwa na teknolojia mpya karibia kila kipindi cha maonyesho. Na teknolojia mpya mwaka huu ni zipi ambazo SIDO mnajivunia kuzileta hapa?
Nipende kuwaeleza kwamba teknolojia mpya kwa mwaka huu, teknolojia ya kwanza kabisa tumegundua kwamba viazi vinaleta changamoto kwa wale wamenyaji pamoja na wale ambao wanakatakata. Kwa hiyo teknolojia ya kwanza ni ya viazi ambayo ipo na tumesimplify, ni ndogo na watumiaji wale wadogo wanaweza kutumia katika biashara zao. Lakini pia kwenye korosho tulikuwa tuna changamoto ya namna ya kuchemsha korosho. Tumekuja na teknolojia nzuri sana ambayo haina madhara. Unachemsha vizuri, zikishachemsha zile korosho ni rahisi sana kuzibangua. Kwa teknolojia hizo mbili tunaona kama zina impact sana katika maonyesho haya.
Kwa maana zitawasaidia wakulima wa karanga, wakulima wa korosho. Na pengine labda tupitishe kwa haraka haraka kwenye mashine hizi za korosho na karanga.
Asante sana. Tukianzia katika mnyororo huu wa mashine za korosho, korosho kabla hujaifanyia chochote, unapoipata kutoka shambani inabidi uweke katika viwango, na ukishaiweka katika viwango kama mnavyoona hii mashine ni kwa ajili ya kuweka viwango. Kwa hiyo viwango tukishavipata vile ambavyo vinahitajika kwenda kubanguliwa, tunaweka kwenye mashine hii ambayo inafanya kuchemsha, tunaita stima. Kwa hiyo tukishaichemsha hiyo korosho, inafanyika kwamba korosho inaanza kuachana na mbegu ndani, lakini inawiva. Ikishaiva basi tunaenda kwenye mashine zetu ambazo ni za kubangua ambazo ziko upande huu. Na hizo mashine za kubangua kuna zile ambazo zinabangua kwa mkono na kwa miguu. Ziko aina tofauti kumwezesha mtu kuweza kufanya kazi ile comfortable. Kwa mashine hizi tunashauri hizi za kubangua, walau kiwanda kidogo kianze na mashine 10, walau apate hata kilo 100 kwa siku ambazo zimebanguliwa ili aweze kuingia kwenye biashara ya ushindani. Lakini pia ukishabangua, tunakuwa mashine ya ukaushaji ambayo sasa inaenda kumalizia ile kazi ya processing ya korosho. Ukishakausha unapata ile korosho ya mwisho, unaipack tayari kwa mauzo. Korosho unazo kutana nazo kwenye mtaani Supermarket, kwenye wapi. Mashine nyingi zinazotumika ni hizi hapa.
Na tupatie tofauti kati ya mashine hizi mpya ambazo pengine wakulima wengi wa korosho wanategemea kuzitumia ili kusudi waweze kuongeza thamani ya kile wanacholima,
Utofauti ni kwamba kwa sababu watu wengi wanabangua korosho katika mtindo ambao ni wa kawaida, yani local. Lakini tuambie mashine hizi zipo kwa ajili yao. Kwa sababu ukibangua kwa kutumia mashine hizi, kwanza unapata korosho iko jumla, iko complete kulikoni zile ambazo zimekatika katika. Na ikiwa complete ile korosho, ninapata market kulikoni zile ambazo zimekatika katika.
na gharama zake
Kwa gharama zake inatofautiana mashine baada ya mashine, lakini hizi za kubangua moja nauza 250,000, ambayo is affordable, mtu anaweza kanunua kama mashine kake akaweza kubangua kiepesi.
na stima, kwa sababu bila shaka lazima awe na stima.
Lazima awe na stima, na tuna advise kwa sababu stima kidogo ina bei ghali kidogo, inaenda kwenye milioni 3. Hii sasa wanaweza kawa na kikundi, tuna advise. Kwa mfano kama wanaweza kuwa na kikundi, wanaweza kuchemsha, wakagawana zile ambazo zimechemsha, kila mmoja akabangua kivyake, akapaki, akaisha. Au wakiwa na kikundi wakanunua, wanaweza kutumia hiyo stima. Lakini kama mtu ana uwezo sasa anaanza kufungua kiwanda mwenyewe, anaweza kanunua hiyo stima kwa milioni 3.
Mashine hizi za mwanzo ni za mikono pamoja na miguu, lakini stima naona kuna waya, sijui kama inatumia gesi, inatumia umeme.
Stima hii inatumia umeme ambao tumeileta, lakini zipo stima ambazo zinatumia mkaa pamoja na maganda ya korosho yenyewe. Kwa mwaka huu ambao tumeleta ya umeme, lakini zipo ambazo kama nilivyosema unaweza kutumia mkaa au maganda ya korosho yenyewe ili kuweza kuchemsha hizo korosho.
Kwa majina naitwa Baraka Alex, nadili na kahawa. Hapa ni kiwanda kidogo cha kutengeneza kahawa. Tunatengenezea wenyewe hii kahawa, tunailima Kilimanjaro, inatokea Kilimanjaro. Tuna shamba ambalo lipo Kilimanjaro, tunalima kahawa yetu yenyewe, then tunairoast pale. Tukimaliza kuiroast tunaisaga, then tunafanya packaging. Tupo hapa Dar es Salaam.
Mnafanya packaging wenyewe na ungetupitisha kwa haraka haraka namna ambavyo mnafanya utaratibu huu, na naona kuna mashine, sijui kama ndo mashine mnayotumia,
Hii mashine ndio ina roast. Unaweka kahawa inashuka, kuna drum inazungusha, then ina roast. Ikisha roast, ikishuka tunaipooza, inatoka, tunaweka kwenye mashine ya kusaga ambayo inasaga kwa standard ya unga unga. Kuna unga unatofautiana. Tukishaisaga then tunafanya hizi packaging, tunazichukua. Hizi sticker ni tofauti, tunabandika, tunaweka na kila kitu, inquiries kwamba inakaa mwaka mmoja mpaka i expire. Kwa hiyo tukisha pack
na mnawezaje kuhakikisha kwamba mmekizi na mmezingatia ubora?
tunafuata vigezo vyote ambavyo tulipewa. Maana kabla hatujaanza kufanya uzalishaji tulipewa masharti kwamba kuna vitu inabidi tufikie mwafaka wake. Yani kuna kuvaa maski, kuna kuwa msafi, eneo liwe safi wakati tunatengeneza na vitu kama hivyo.
Kuna maeneo ambayo bado yanakupatia changamoto kama mzalishaji mdogo,
Maeneo ambayo yananipatia changamoto sana sana ni kwenye kutafuta soko, kupata soko zuri. Mostly hizi kahawa tuna export. Watanzania wengi sio wanywaji wa kahawa kusema kweli. Kwa hiyo mostly hizi kahawa zetu tunazisafirisha nje kuliko kudili na soko la ndani.
na soko la ndani halijitoshelezi.
Halijitoshelezi kwa kweli. Sio kwa
Na mna export wapi
mostly tuna export Japani na Marekani at most time.
na soko tayari lipo la kutosha?
Ndio lipo la kutosha.
Basi nashukuru sana mtazamaji wa Daily News Digital. Daily News Digital tupo katika maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara, na leo tumetembelea banda la SIDO kujionea teknolojia mpya ambazo zimewezwa kuletwa hapa mahususi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, lakini pia wakulima na wafanyabiashara wa ngazi zote. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara, mimi naitwa Sylvester Domasa.